Karibuni sana ndugu zangu, na tumaini kwamba amani iko pamoja na nyinyi kutoka pande zote za dunia. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na kipindi ni Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasu Marajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 20 na ni mwezi wa 7 2026. Majira ni saa 6. Unasikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile unaendelea kushiriki na sisi kupitia Mwangaza TV, na usikose pia kuendelea kutushiriki kupitia Operation Saidia Muzalendo. Shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki ambao bado mko na kuwa na imani na sisi na kuendelea kusikiza matangazo yetu kila kukicha. Mambo yabadilika upande wa Kivu ya Kaskazini, RDF waondoka tena na kurejea usiku. RDF kuondoka Lubero na UPDF kuchukua nafasi. Tarafani Fizi, hali ya kiusalama inaendelea kuimarisha maeneo ya Mikenge, Minembwe na sehemu zingine. Pressure yazidi kupanda juu. RDF M23 Twirwaneho wapata kiwewe. Hayo ni baadhi ya vitu ambavyo utavisikiliza kupitia Baraka1 TV. Bandeko na biso partout bozwami, topesi bino matondi mingi, et puis topesi bandeko na biso ya Kasai, aussi bandeko na biso ya Grand Katanga, bato ya Kolwezi, en tout cas bolanda biso makasi Lubumbashi, bato ya Isiro, Beni, donc un peu partout en RDC bolanda biso makasi mingi, topesi bino matondi mingi. En tout cas, sommes fiers de vous. Ni jambo la kuendelea kusema kwamba si on est ensemble comme ça, tutaendelea kufanya vitu vikubwa, na niko hapa kwa ajili ya kuwa nahakikisha kwamba na kufikishia taarifa ambazo ziko sahihi kwa wakati sahihi. Kwanza nataka niwe na tuwe nakumbushana vitu vingi vingi hapa, kwa sababu bila kuwa nakumbushana tutakuwa tunafanya kazi bure. Watu watakuwa na ikaa hapa wanazungumza, wengine wanachukulia hivi, kumbe ni tofauti na jinsi mazingira yalivyo. Unaona? Yeah. Kwa hiyo tu tunakuwa tuko specific. So tuanze kwanza na hili swala la kusema matangazo haya huko unasikiliza kupitia Mutula FM ya matangazo yetu Baraka1 TV, na niseme kuondoka kwa RDF na kurudi kwa RDF. Kwa nini? Tusiangalie tu ile kwamba wako wanaenda na wanarudia, donc hawataenda. Unaona, kwa sababu hii iko inawagusa watu wengi sana, na watu wengi wanakuwa wanajipatia resource. Unaona, tulikwambia, tulisema habiko naenda fasi, biko naenda biko narudia. Sawa sawa, unaweza kusema hivyo sawa, lakini fact ni nini? Content ni nini? Kwa nini waende? Kwa nini warudie? Eske ndio tutawakilia kwamba kwenda na kurudia? Hapana. Mtakumbuka na Uvira ilikuwa ni hivi hivi. Nimeongea na mtu yuko Kolwezi, ananiambia hivi, ndugu yangu, hapa Kolwezi kwenye tuko biko nasema ke M23 isha kamata Kalemi. Unasikia? M23 isha kamata Kalemi na kuko watu huku wako wanaisubiria. Kambia okay, ça va. Washa kamata Kalemi mundoto peut-être, lakini mu réalité c'est autre chose. Hii iko na maana gani? Iko na maana kwamba mtu anaweza kukupatia taarifa ukaisikiliza taarifa ukaisoma. Tumesikia taarifa nyingi, ndugu zetu wamekuwa wakisema mambo mengi. Baada ya kuisoma unafanya maanalizi zako. Eske mnaamini kwamba hii rebellion haitaisha? Eske mnaamini vile? Lakini muangalie kwenye tulitoka na kwenye tuko na umbali gani? Tulikotoka ni mbali kuliko kwenye tuko tunaona sasa. Kwenye tuko tunaenda ndo panakuwa ni karibu kuliko kwenye tulitoka. Kwa maana hiyo wakisema kwamba wako wanatoka tena wanarudia, Hilo mimi kwangu sio swala la kunishtukiza ama swala la kunishangaza, kwa sababu ni mchezo ambao niko na usema depuis zamani. Niko nasema hivi, msishangae kuona kwamba wale wenye wako wana pretendiwa kwamba wanatoka sawa, kwamba RDF jeshi la Rwanda wana renforcer tena kwa wale ambao watabakia kama M23 ya Bakongomani. Lengo lao ni kuprofiter boswandiza kama peut-être kutakuwa mixage na brassage, ile prétendu slogan ya mixage na brassage. Sasa ifo tufanye kwamba tunatoka, tumetoka, lakini wengine wanaingia wabakie juu ya kurenforcer. Kisha wanasahau kwamba morfolojia ya mtu yenyewe inajirepresente pale mbele yake, na kama kutakuwa hii ma mixage na brassage itafanyika, iko ni individuel. Kila siku niko narudia hivi, kila siku natamka hii neno, iko ni individuel. Kwenu wapi? Unaitwa nani? Babako nani? Wakati tunaenda kuandika passport, unaulizwa jina la babu yake ya baba yako ni nani? Tupatie majina matatu ya, tupatie vizazi vyako vitatu. Sasa tunaangalia huyu alizikwa wapi, iko wapi. So sio swala la kufanya tuanze kuingiza matiraema kati yetu, kwanza kukogotana hao ndo wako na raison, tulisema hao, tulisema hawataenda, hao unaona wako pale pale, niliwaambia Felix. Mpaka kuko message moja nilipata huko, nasikiliza mtu gisi iko na kuonyesha realite yenye wao unaenda kurari kwamba ni realite. Ngoja nikupige hii masolo moja. Huko mtu wangu yuko Kamanyola, ndio ile niliwaambia unaweza kupata audio message. Ukisambaza ile message, donc unaipatia force kama ni propaganda ya adui. Utajua hii propaganda ya adui. Propaganda ya adui ni kujua pale kwenye mpaka leo Bakongole biko mu M23 biko naivalisha M23 sura ya Bakongole kwamba ni movement yenye haina soutien yote kutoka Rwanda, wakati ukweli uko wazi kwamba soutien ya M23 kwa asilimia 99 ni kutoka nje. Sasa kama ungali unaona Kongole mwenye angali najificha kutokusema kwamba soutien ya M23 ni Rwanda, ujue ule ajui nini kenye iko inafanya. Message inasema hivi, inasema ke balkanisation tayari ishafanyika na kwentuko tunaendea kutakuwa bataproklame province zabo tano: Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Manyema, Tanganyika, na wanaongeza saba kuchukua Bas-Uele na Haut-Uele. Sawa, wanakuambia kwamba Felix ashauzisha nchi, ashagabula nchi, yeye alifacilite M23 kugabula nchi. Sasa tulizane, ukimwambia M23 ni nani, anakuambia M23 ni Bakongole. Aya, Bakongole wa nani? Anataja Nangaa. Nangaa alisema M23 inaongozwa na nani? Venons voir. Hippolyte Kanambe. Qui est Hippolyte Kanambe? Angalia. Kagame anasema nini juu ya M23? Anasema ukidestabilize M23 unadestabilize Rwanda. Donc M23 ni nini? Ni Rwanda. Sasa kama mtu kama huyu atakutumia message kama hiyo, unaisoma kisha na wewe pia unaanza kuisambaza. Lakini ndugu yangu alinitumia mimi akaniambia, bwana, sikiliza hiyo, lakini mimi nimeifuta na kutumia wewe usikilize, ila mimi nimefuta, kama ndio nimeisikiliza na mimi niko nayo. Sawa? Sasa hii ni nini? Hii kuna maana kwamba patriotisme inabidi iwe inatumika mu kila sense. Tunaweza sema kwamba wanatoka baadaye tena wanarudia, lakini wewe unaamini nini? Wewe unaamini nini? Ndio wametoka mchana tumeona, usiku tena tunasikia wengine wameingia. Aya, unaamini nini? Basi niko nasema binaisha hapataenda. Na Biblia inasema kila chenye kuwa na mwanzo kina mwisho. Hakunaga ncha nini mapana yasokuwa na ncha. Hakunaga barabara yenye kuwa na mwanzo isiyo na mwisho. Ushaelewa ndugu zangu? Hata usiku uwe mnene vipi, mchana lazima unafikaga tu. Kwa hiyo hilo swala la wao kutoka na kuingia Lisiwasumbue. Amini usiamini kwamba kutoka wako wanatoka, wako wanaenda, wenye wako wanabakia, wenye wako wanaingia, sous prétexte ya kusema kwamba banasubiria mixage, tutawakamata pia wakati ya mixage. Kwanza sasa hivi ni wakati mzuri sana. Hii mambo ikishapita, wenyewe watabakia, wale wote watakamatwa watakuwa kantone. Niseme hivi mara ngapi hii neno? Wote watakamatwa watakuwa kantone sehemu moja, na pale ndio tutaanza chagua magugu na ngano. Kwa hiyo ndugu zangu, M23 wanatoka na kurejea, M23 RDF wamerudia tena Nord Kivu, sawa, lakini context ya wao kurudia kisirisiri ushaielewa sasa. Ehe. Donc ni maana kwamba wako wanafanya vitu tofauti na maître, siku tunaeleweka pale. Wao wanaambiwa watoke, wanasema sawa tunatoka, na baadaye wanaingia kisirisiri, ankora yake hawaoni, kumbe ile ndo biko tena wanazidi kumwaga petroli kumoto. Ni sasa na moto iko inawaka, kisha nakwambia zima, unaenda chukua petroli unaanza mwanga tena. Wewe unaweza huko unazima, kumbe ndo huko unazidi kualime moto. Ndo hii yenye M23 RDF Kigali iko naenda inajimwangia tena petroli yeye peke. Si tumwache tu, ile si ndo furaha yetu. Unajua saa Amerika inachukia, sisi kwetu ndo furaha. Unaona ndugu zangu, hii saa itazi ni atasirika, kwetu ndo furaha. Huku nasikia mapropos yenye Kagame iko natoa ni mapropos ambazo ziko zinaendelea kukwaza administration ya Trump, ziko naendelea kuikwaza Etazini. Sasa kwetu sisi ndo raha. Hii kwetu sisi ndo raha. We mwache aendelee kufanya manevre zake, si tuko tunaona, si ripoti zinatoka. Sasa wewe unaumia nini? Acha kuumia, acha kuumia, acha kuumia bwana. Remplacement ya RDF na UPDF. Ndugu zangu, UPDF na RDF ni wamoja, na mimi nawaambiaga hivi, sawa? Sisi Kongo hatuwezi faire face na nchi 3, 4, 5 kwa wakati mmoja, na sio kwamba ni faiblesse yetu, hapana, ni kutokana na mazingira yenye tuko nayo. Arme yetu ni faible, sawa? Faiblesse ya arme yetu ni nini? Ni infiltration iko mu arme. Unaona mu FARDC, mu FARDC tuko na Baugande, Bachaligonza, chef d'état major adjoint chargé na sécurité na renseignement, nani chargé na renseignement na opération. Tuko na Baugande mu FARDC, tuko na Barwande mu FARDC, na aussi tuko na Basomali na Basudane mu FARDC. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Hii Kongo tukisema sema tuetale ma vérité hivi, kila mtu atoe vérité yake, utaona Kongo kwenye ilikuwa iko mshimo moja ya hali ya juu. Na nitabashoke zaidi, conseiller privé wa chef de l'État, est-ce que mnaona kama ni Congolais? Haiko Congolais de père et de mère. Mama yake ndo mtu wa Mai Ndombe, mais babake ni Beninois, ni mtu wa Benin. Conseiller wa chef de l'État mwenye iko chargé na kununua mabunduki, mateni za basoda, nini nini bia basoda, ni Beninois. Hii ni siri nakupa kama ulikuwa hujui. Mambo yenye iko nafanya Benin, iko najenga vya ajabu Benin. Baba yake ni Beninois. Unaelewa? Baba yake ni Beninois na aliwahi kutumika na Mobutu, tena ni parmi watu wenye baliangushaka utawala wa Mobutu. Hii story nitakuletea nayo saa 9 kipindi cha habari na maelezo. Nikuelezee kidogo kuhusiana na huyu ndugu yetu. Mwanangu ni nini? Bo siku ya mwakize chef de l'État. Mwanangu ni kwamba unasikia wanakuambia Lubero kwenye M23 RDF ikitoka UPDF inakaa pale. Inakaa pale kufanya nini? FARDC wako wapi? Uone kama UPDF na RDF ni moja. Kwa nini kuachia UPDF badala ya FARDC na Wazalendo? Nini kinajificha pale?
Nani mwenye kupanga hii yote? Chef d'état major chargé na opération pamoja na renseignement Chaligonza. Ndugu yangu, sasa tunasema hivi, unafikiria kwamba vitu ni rahisi kuvizungumza, lakini tunakaa kimya kwa kutafakari na kwa kuangalia kiundani zaidi, mpaka nije nikwambie pokea jinsi inakuja. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana ya kuzungumzia juu ya nchi hii. Mambo ni mengi sana, kila siku vitu vipya viko vinagundulika kila siku. Aya, unajua kwa nini arme Ugandese ndo itakaa Lubero fasi kulikuwa M23? Unajua kwa nini? Ha. Sasa hii yote tuko tunaona, lakini hatuwezi kufanya kwa sasa hivi kwa sababu tungali na mizigo mikubwa yenye tunatakiwa tena tunamaliza kimoja kimoja. Tumalizane kwanza, kwa sababu hivi mpaka leo hapa hivi tuko na arme ngapi mwinchi yetu? Sawa, arme tuko na Kenya iko Mkongo ngambo ya M23, tuko na Uganda ngambo ya M23, tuko na Somalia ngambo ya M23, tuko na Sudan Kusini ngambo ya M23, tuko na Wafransa ngambo ya M23, na hawa wote tuna resiste. Sasa tukisema sasa tutangaze officiel, serikali iseme wazi wazi, deja tunatengeneza sasa vita ya kiwaziwazi. Kwa hiyo gisi biko naenda muhypocrisie na sisi tuko nabo muhypocrisie vile vile, tunaendelea kufagia moja moja muhypocrisie vile vile, na tutafikia kwenye tunatakiwa kuweza kufikia. Aya, kamata sasa hii. Wakati tukimalizana na Rwanda RDF, ndipo sasa tutageuza mgongo kwa Uganda. Tunamalizana pia na Waganda. Nendeni, mkataba unaisha na yote yatakamilika. Lakini kwa sasa hivi ndugu zangu, tufanye kwanza, tuko tunakula na kipofu. Ukiwa unakula na kipofu usimshike mkono. Ndugu zangu Waswahili wanasema hivi, kula na kipofu inaomba kutumia akili ya ziada, usimshike mkono, sino mambo yatayumba. Ndio maana tuko na kila sababu ya kusema kwamba sisi kama DRC tuna uwezo wa kujilinda kivingine, na tunatumia akili tofauti na akili ambayo wao wako nafikiria. Wao wako na wawazia kwamba sisi ni wajinga, hatuna akili, hatuelewi. Kumbe sisi ndio tuko na akili nyingi kushinda wao gisi wako wanafikiria. Kwa hiyo kitendo cha Lubero M23 RDF kuondoka, UPDF ndio wanachukua ile nafasi, ni kitendo ambacho tukiona jinsi kilivyo, sio maamuzi ya UPDF, ni maamuzi ya jeshi la FARDC kupitia commandement ya Chaligonza. Sasa tunampa macho, kila mtu iko na wakati ambao atawekwa vizuri vizuri na harakati zitakwenda kadiri jinsi zinavyostahiki ziweze kwenda. Tuingie Kivu ya Kusini. Kwa upande wetu wa Kivu ya Kusini, hapa nazungumzia tarafani Fizi. Saa hizi Fizi kuko defi kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni internet connection ya marezo ya simu. Changamoto ya pili ni watu wako nauliza, niko napata maswali, Minembwe mambo iko vipi? Vita Minembwe iko namna gani? Bado kuna mtu ananiambia oh point zero nani kwa point zero Mikenge yani vitu gani vinaendelea kule? Jamani, operation zilizo zinafanyika mu Mao Plateau haziko operation za kitoto. Sawa? Haziko operation za kitoto. Ni operation kubwa mno na zenye zinahitaji uweledi wa hali ya juu. Unaona hiki ambacho walikifanya Twirwaneho na M23 na Red Tabara kimewaingizia hatari kubwa. Sawa? Kimewaingiza katika hatari kubwa. Wakati mwingine le malheur est bon. Na pia strategia ya kivita nayo inatumika sana kuweza kumkulisha adui tushi. Unaona? Unapomlambisha adui tushi, unafanya uweledi wake kupungua na stamina yake pia kupungua na kuchezeka kiakili.
Lakini wakati huo pia serikali iko inajipanga kwa mikakati zaidi. Maeneo yote ya Ilundu, Kalingi, twende Bilalo Mbili, kule kote wazalendo FARDC wako pale. Operesheni ziko zinaendelea. Niliwaambia kwamba sitawaletea, sitawaambia tumefanya nini hivi na nini. Hilo nilikataa tokea wiki iliyopita. Sababu ile kuwa nazungumza na waambia tumefanya hivi, serikali imetuma hiki, inapanga hivi, ni sekomsi tuko tunampa adui nafasi. Kwa hiyo kenye tulikuwa tunawaambia ni zile za reja reja, na action ikishafanyika imepita ndo tunakuja kuizungumzia. Kwa hiyo maandalizi yenye iko mu territoire ya Fizi, Minembwe ni maandalizi mengine ambayo Twirwaneho na Red Tabara watakuja kusikia kile ambacho hawajawahi kusikia. Wenye walijaribu kupita Kaziba kusema wanaweza kupanda mao plateau kule kwenda kurenforcer tena kule, kenyewe walikutana nacho kule, wenyewe wanakijua. Watu wa Red Tabara kutoka wanakimbia kushuka hivi ngambo ya chini wamekamatwa. Juzi hapa nimeonyesha wamoja ambao wamekamatwa wakiwa na jaribu kujipenyeza huku wakidanganya kwamba wale wameletwa, wanajisahau, hawajui kwenye wako wanaenda province ya Sud Kivu hivyo na hivyo. Kwa hiyo operation ya kamata kamata ya ratissage iko inafanyika maeneo ya Mwae na Plateau. Kwa hiyo Fizi tofauti na defi ya internet, na serikali imesema kwamba internet hiyo saa hizi kwanza Fizi msahau internet, msahau simu kupatikana. Hakuna cha simu Fizi, hakuna cha nini kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kwanza ile kufunga mitandao kunasaidia, kwa sababu wale wakolabo wa maadui kwa mitandao ambao walikuwa wanatumikisha mtarafa Fizi ilikuwa inawapa access kubwa magaidi, lakini baada ya kufunga pale unaona mambo hivi yametulia. Kinachofuata sasa ni sisi ndo tuko tuna control zone. Zone kunakuwa control sasa na serikali, sio tena adui jinsi alikuja na ile pressure ya hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa upande wa Fizi mambo hayaharibiki, mambo yako swadakta kabisa, na mipangilio yote ya serikali iko inaenda vile ambavyo inastahili iweze kuwa naenda. Niwakumbushe tu kwamba kitu kingine, Gave, marehemu Gave ni msanii ambaye kwao ni Elemionga, ni mtoto wa pale Elemionga, na tunashukuru sana kwa watu wote ambao wanaonesha support kwa ajili ya msanii wetu Mr. Gave. Kalemi kilio kinafanyika, watu wameweka mahema Kalemi, na taarifa zimekuja kwamba mazishi yake yatafanyika tarehe 22 za mwezi huu wa 7, ndani ya jiji la Uvira. Kwa hiyo Kalemi wana muenzi Gave, Fizi pia, tarafa la Fizi nasema hivyo, wana muenzi Gave, Goma, Bukavu, kote mu RDC wanaendelea kumuenzi Gave. Gave alikuwa mmoja kati ya wasanii nguli sana jimboni Kivu ya Kusini, na amekuwa akifanya kazi nzuri za kuiwakilisha Afrika yetu ya Este ya Kongo, Kivu yetu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka Tanzania kama vile Mr. Blue Baisa, amefanya kazi na kina Big Fizzo kutoka Burundi, amefanya kazi na kina Mr. Champagne na wasanii wengine tu wengi. Amekuwa akishirikishana na wasanii wengi kutoka Kalemi, Goma, Bukavu na hapa pia Uvira, tarafani Fizi. So alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa very very talented, na kuondoka kwake kumeweza kuleta masikitiko makubwa kwa wananchi, lakini kilichopangwa ndo hicho hicho, na mengine yote yataendelea kujiri kutokana na hali yenye iko inaendelea. Tutafika pale kwa ajili ya mazishi ambayo itafanyika tarehe 22. Niendelee tu kuwaambia kwamba kikubwa, ndugu zangu, kuwa na imani na serikali yetu na tuendelee kusapoti FARDC pia na wazalendo na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
na kwa kazi kubwa ambayo iko inafanya. Tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV. Bye bye.